Mimi kwa majina yangu naitwa Israeli Isaac Ndelule na ni mshirika wa mahali hapa Shalom Temple, na tokea kituo cha Baraka. Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Pengine kwa mtu ambaye hakufahamu una huduma gani hapa kanisani?
Huduma yangu mimi ni mwimbaji, namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu kwa eneo kusifu na kuabudu, lakini pia nipo kwenye kwaya yetu ya Shalom Vine mahali hapa Shalom Temple. Namshukuru Mungu, safari imeanza muda mrefu. Muda mrefu nazungumza kwa maana ya muda wa kuomba, ni mchakato kumpata mwenzi wa maisha inahitaji mchakato, lakini pia inahitaji kukaa miguuni pa Mungu, kumsikiliza Mungu anasema nini. Lakini mshukuru Mungu sasa imekuwa ni muda, lakini sasa hii ni kama sasa miaka inaelekea miwili tangu pale ambapo niliona Bwana amefanya namna ya kuona. Mshukuru Mungu kwa siku ya leo, hatimaye tumeanza hatua ya
Tuongelee moment ya leo. Leo tunaona ulikuwa yani unacheza kwa furaha nini yani sijawahi kuonaga unacheza namna hiyo. Hebu tuongelee moment ya leo ilikuwaje? Nini kilikusukuma kucheza namna ile?
hadi nilikuwa na furaha sana. So kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavitazamia kwenye maisha, unaviona tu kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye maono, lakini kuna muda vinafika. Kwa hiyo pale ambapo vinakuwa vimefika, moyo unajisikia vizuri, unajikuta umejiachia, una furaha. Ndio maana imetokea namna hiyo. Vijana ambao wako kanisani, niombe tu ni washauri, cha msingi sana ni kumwomba Mungu, lakini pia kuishi maisha matakatifu, wakijua kabisa kwamba iko siku Bwana atafanya kulingana na maombi yale wanaomba. Sababu najua kila kijana anafikiria siku moja afikie hatua ya namna hii na pia aendelee. Kwa hiyo Mungu asimame na wao. Nahitaji wao vile wamejiandaa, vile wanaishi na Mungu, na Mungu ni mwaminifu atafanya.
Sawa, hebu tuambie kidogo, tupishe kidogo kwa uchumba kenu kale kalivyokuwa, yani hajakusumbua sumbua pale wakati ndio kwa mara ya kwanza unamtokea yani.
Wakati naanza ni kawaida, lakini sasa ni kwa sababu jambo linakuwa liko mikononi mwa Mungu, Mungu anasimama. Kwa hiyo vinapokuja kuna namna Mungu anakuwa anaviondosha mpaka likakaa sawa, na mpaka hapa naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu hata kama vilikuwepo, lakini kwa sababu Bwana alikuwa nani, kwa hiyo njia zilikuwepo za kutokea kila eneo. Kwa hiyo namshukuru Mungu juu ya hilo kwa kweli.
Sawa, hebu tuseme na dada hapa ambaye ni bi harusi mtarajiwa yani. Mtu anataka kufahamu hapa unaitwa nani na wewe pia unatokea kituo gani hapa kanisani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Veronica Fredrick. Nipo kituo cha Baraka Majengo.
Na kwa mtu ambaye hakufahamu, kwenye familia ya Fredrick wewe ni mtoto wa ngapi?
Kwenye familia mzee Fredi, mimi ni first born. Ndio mtoto wa kwanza. Kipenzi cha baba.
Sawa, kipenzi cha baba kama ulivyosema. Tuambie yani hapa kwa maana ya siku ya leo. Leo tumeona ulikuwa na tabasamu jino mpaka lile la 32 nilikuwa naliona kwenye video.
Kwanza kabisa furaha ya leo namshukuru Mungu kwa sababu tumefika tukiwa wazima. Ndio kitu cha kwanza kilichonifanya nikafurahi. Wazazi pande zote mbili tulikuwa wazima. Ndio kilichonifanya nikawa nafurahia, hamna migogoro iliyotokea, namshukuru Mungu kwa hilo.
Vipi shemeji hapa anasema kama ulimsumbua sumbua kwenye hizo uchumba nini? Sio tena mambo zenu zile. Hebu tuambie ni kweli?
Kama mnavyojua kwenye mahusiano huwa kuna changamoto nyingi sana na inahitaji moyo. Inafikia hatua mpaka unasema nitaweza kweli, lakini iliyopangwa na Mungu migogoro itainuka, Mungu mwenyewe tu ataitatua. Maana imepangwa na Mungu kwamba huyu ndio mwenzi wangu. Kwa hiyo migogoro kama hiyo huwa ipo tu, changamoto nyingi sana, lakini nashukuru Mungu tumeivuka, japo hatujavuka kivile, ila hata hatua hii namshukuru Mungu.
Hebu tuambie sasa neno lako sasa kwa mabinti wa Shalom.
Neno langu kwa mabinti wa Shalom ni kutokata tamaa, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Leo mimi ilikuwa zamu yangu, kesho itakuwa zamu ya mwingine. Cha muhimu tu ni kumshirikisha Mungu katika maombi, usikurupuke, umuulize Mungu. Ni hivyo tu. Kwa hiyo wasikate tamaa mabinti wenzangu, zamu yao itafika tu.